Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana CCM jamani, Dodoma eh, uzuri wake wa asili.
Hii ni Safari ya Dodoma ndani ya kipindi ambacho serikali inatimiza miaka 2. Tutajaribu kuangalia haya kwa upana wake, tukikaribisha moja ya wizara ambayo imeorodhesha historia pana zaidi hapa nchini Tanzania, Wizara ya TAMISEMI ambayo sasa inaratibiwa chini ya Rais, ofisi ya Rais Ikulu. Waziri wa TAMISEMI ni Mheshimiwa Jafo na anaungana naye katika safari hii ya Dodoma, lakini pia tutakuwa tunajaribu kudurusu mambo mengine mawili matatu kuhusiana na hali halisi ya mji mkuu huu wa kiserikali hapa Dodoma.
Tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama.
Mheshimiwa, karibu kushirikiana na shirika la utangazaji la taifa TBC hasa katika jukumu hili la kuihamisha serikali kuileta hapa Dodoma. Kwanza, wizara yako imejiandaje katika hili ikiwa kama ni wizara mwenyeji hapa makao makuu Dodoma?
Kwanza ni shukuru sana kwa sababu tukumbuke wazi kwanza nilipata fursa hii kwa mara ya kwanza kuzungumza ajenda pana hasa ya Dodoma kwamba serikali imehamia Dodoma. Lakini tufahamu wazi kwamba katika kipindi cha sasa Mheshimiwa Rais ilimpendeza zaidi. Tukumbuke Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa mwanzo ilikuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa kupendezwa akaamua iwe chini ya ofisi yake mwenyewe. Na lengo kubwa ni kwamba kuweza kuhakikisha kwamba matatizo ya wananchi yaweze kuyaangalia kwa upana wake mkubwa zaidi. Tukijua kwamba wizara hii zamani na kiuhalisia imeorozeshwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 katika ibara ya 145 na ibara ya 146 kuunda mamlaka za serikali za mitaa na kuzipa majukumu jinsi gani itafanya. Kwa hiyo kwa sisi hapa Dodoma bahati nzuri, na tukumbuke kwamba Dodoma mwanzo kabla mchakato haujaanza ilikuwa chini ya CDA. Mheshimiwa Rais imempendeza sasa mamlaka ya CDA zamani ilikuwa inafanyika ndani ya CDA, sasa yafanyike katika manispaa ya Dodoma. Lengo kubwa ni kwamba kuipa majukumu yote tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini kuwapa wenye dhamana na eneo hili la Dodoma waweze kuhakikisha jinsi gani watapanga na kuhakikisha gani kuripoti katika mamlaka husika ambayo ofisi ya Mheshimiwa Rais.
Nini unadhani ni bora zaidi kwako kuwepo hapa na kuendesha hizi shughuli?
Kwanza kwa kuwepo makao makuu kwanza Dodoma ni jambo jema, kwa sababu tunajua kwamba na sisi bahati nzuri fursa ambayo tumeipata, wizara yetu ni wizara mama tuseme, kwa sababu kabla mchakato huu Mheshimiwa Rais hajazungumza, sisi tulikuwa tumeshahamia Dodoma. Kwa hiyo uzuri kwamba Mheshimiwa Rais kwamba ametaka kivitendo na utekelezaji wake kama ilivyoazimiwa na Baba wa Taifa kipindi hicho mwaka 1973 kwamba kulifanya kivitendo, na wizara yake ikawa ni wizara ya kwanza. Kwa hiyo ni uzuri zaidi kwanza kwa sisi tawala za mikoa na serikali za mitaa, tukiangalia jiografia ya mamlaka ambayo tunafanyia kazi katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, jumla tuna halmashauri 185 zimezunguka maeneo mbalimbali. Na halmashauri hizi viongozi wake na watendaji wake wakuu mara nyingi sana lazima wafike makao makuu ya wizara yao kwa ajili ya kupata miongozo mbalimbali. Sasa serikali ilivyohamia Dodoma kwa ujumla wake, tumezipa fursa halmashauri mbalimbali kuweza kufika makao makuu yao ambao wanagawana hata umbali ule. Anatoka Katavi kuja Dodoma, anatoka Dar es Salaam kuja Dodoma, anatoka Mara kuja Dodoma. Wote tumegawanya jinsi gani sasa makao makuu yamekuwa katikati ya nchi. Imetupa fursa kwetu katika utekelezaji wa majukumu yetu inaenda vizuri zaidi.
Majukumu yanakwenda vizuri zaidi. Tumeanza tukizungumzia Dodoma. Hebu tuone mamlaka ya maji Dodoma inavyoendeleza shughuli hizi kwa upana wake, na tukirejea, je, serikali za mitaa inakabiliana vipi kabisa TAMISEMI na shughuli nzima ya mambo ya rushwa pamoja na matumizi mabaya ya fedha katika TAMISEMI?
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Nami kwa niaba ya wafanyakazi wote wa DUWASA, management ya DUWASA na bodi ya DUWASA, niungane na Watanzania wote kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutimiza miaka 2 ya uongozi na serikali yake. Tunajua amefanya mambo makubwa sana katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa hiyo kwa hilo tunampongeza sana. Kwa upande wetu DUWASA tunamsapoti kwa kila kitu, lakini kwa makubwa mawili ambayo tunaahidi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, kumhakikishia Hii azma yake ya kuhamia Dodoma inafanikiwa kwa kuendelea kutoa huduma nzuri ya maji safi na uondoshaji wa maji taka ambayo itawezesha serikali yote kuhamia Dodoma. Lakini pia tunamwahidi Mheshimiwa Rais katika azma yake ya kuipeleka nchi katika uchumi wa kati ambao utafikishwa hapo kwa uanzishaji wa viwanda. Viwanda vinahitaji maji na kutakuwa na viwanda Dodoma. Tunamhakikishia kwamba tutakuwa na huduma nzuri ya maji kwa viwanda ambao vitaanzishwa katika eneo la Dodoma, mji wa Dodoma, ambavyo vitawezesha kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Tunatoa pongezi kubwa sana na tunamtakia Mungu ampe maisha marefu zaidi. Asanteni sana.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
DUWASA na shughuli zao hapa makao makuu Dodoma. Mheshimiwa, unarithi wizara hii ya TAMISEMI katika wakati ambapo eneo hili linatajwa kwamba lina uharibifu mkubwa sana wa fedha ya umma.
Ni kweli, na hili sio kwamba ni swala la uongo. Ukiangalia wakati Mheshimiwa Rais anazindua bunge la 11, tulivyokuwa bungeni pale, wakati unafuatilia ile taarifa yake, speech yake pale, eneo la kwanza kabisa ametia mkazo ni jinsi gani kwanza uzembe wa mwanzo ulikuwa unafanyika chini ya mamlaka za serikali za mitaa, hasa swala zima la rushwa, ugoigoi katika utendaji wa kazi, kufanya kazi kimazoea na hata miradi isiyokidhi kigezo. Kwa hiyo wakati tunalisi wizara hii, kwangu mimi binafsi nimeona ni sehemu ambayo ni changamoto kubwa ambayo na kila sababu kuweza kufanya vyema. Na tukumbuke, ndio maana mwanzo nilipewa dhamana kama nikiwa naibu waziri, jukumu langu kubwa lilikuwa ni kutembea nchi nzima, na nishukuru kwamba nimetembea halmashauri zote 185 kwa ujumla wake. Lakini huko ukiangalia nimekutana na mambo mengi, lakini jambo kubwa ilikuwa ni swala gani kuwaeleza watendaji wetu nini wanapaswa kukifanya. Na jambo kubwa nilikuwa nasisitiza zaidi ni swala zima la matumizi ya fedha za serikali, swala zima la value for money, thamani ya fedha katika miradi yetu. Hili lilikuwa ni jambo kubwa. Lakini swala zima la utendaji wa kazi usiokidhi viwango. Nashukuru sana hivi sasa ndani ya kipindi chetu tunaenda miaka miwili sasa, utendaji wa kazi sasa hivi katika halmashauri zetu kwa kiwango kikubwa umebadilika. Na hili kwangu mimi sasa nimepewa dhamana rasmi ya kuwa waziri mwenye dhamana katika eneo hili. Lengo langu ni kwamba kuhakikisha ile misingi ambayo tumeweza kuiweka hasa ya utendaji wa kazi kwa spidi, kujali muda na kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Hili jambo langu la msingi na kipindi hichi watarajia wa Tanzania wote kwa ujumla na hasa watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kwamba wahakikishe wanafanya kwa yale tuelekezana kwamba wafanye kazi kwa kukidhi vigezo, lakini value for money ipatikane katika miradi yao.
Ingawa kuna hatua za wazi katika miaka miwili hii ya rais ya kulikabili hili eneo, lakini bado taarifa zinaonyesha kwamba kuna mapungufu makubwa. Nini wewe unafanya?
Ni kweli kama mapungufu yapo makubwa katika baadhi ya maeneo, lakini mapungufu haya ukiyapima na siku za nyuma kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu tokea Mheshimiwa Rais azungumze ajenda ya uadilifu, ajenda ya kupambana na rushwa, ajenda ya uzembe, jambo hili kwa kiwango kikubwa limepungua sana katika mamlaka za serikali za mitaa. Leo hii ni kwa Bwana Marini, nilipotembelea huko nilikuta na miradi mingi sana iliyokuwa haijakidhi vigezo, na miradi mingi sana tumeirithi tokea kipindi cha nyuma kilichopita. Lakini kwa sasa hivi sasa tunatarajia, na hasa katika mwaka huu wa fedha, mabadiliko yatakuwa makubwa sana. Ndio maana hata katika swala zima la ajenda ya dawa, kwa mfano nitolee sehemu hiyo. Zamani ukija kuangalia kwamba fedha zilizotengwa na serikali, kwa mfano nichukue bajeti ya mwaka 2015 2016, bajeti takriban ya shilingi bilioni 100, bilioni 26 ilikuwa haijatumika, ambayo hiyo ni katika basket fund peke yake, ambayo hiyo theluthi moja ni kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba. Lakini katika bajeti tuliokuja mwaka 2016 2017, basket fund peke yake ilikuwa takriban shilingi bilioni 106. Mheshimiwa Rais ametafuta fedha na fedha hizo zote zimefika katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini tuliwapa maelekezo hasa waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya kwamba wahakikishe fedha hizo sasa zinatumika kwa ajili ya kufanya shughuli zilizoruhusiwa na hasa kununua dawa na vifaa tiba. Nishukuru tulipofika mwezi wa saba karibuni fedha zote zimeenda katika malengo yaliyokusudiwa. Hii inaonyesha ni commitment sasa, utaratibu umebadilika. Lakini hata hivyo katika suala zima la ukusanyaji wa mapato, zamani kulikuwa na uzembe, watu wanatumia risiti za kawaida. Unaangalia tulikuwa tunapoteza fedha nyingi sana. Msisitizo wetu katika serikali ya awamu ya tano ni kutumia mifumo ya elektroniki. Katika jambo hili tuliweza kusimamia kwa kiwango kikubwa sana. Tukiangalia sasa katika eneo hilo, tunaenda kufanya analysis, tathmini ya kina katika jinsi gani tulivyokuwa tunakusanya fedha zetu. Katika hizo hospitali zetu za wilaya na hospitali za mikoa, makusanyo ya fedha yalikuwa yanapotea kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, nikichukulia hospitali kwa mfano ya Tumbi pale Kibaha, makusanyo kwa siku ilikuwa inakusanya shilingi 300,000. Lakini baada ya kuweka mifumo sasa wameenda kukusanya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa siku.
Ukienda katika hospitali yetu ya rufaa ya Mbeya, ukienda katika hospitali za wilaya mbalimbali zilikuwa zinakusanya shilingi milioni 6 kwa mwezi. Leo hii hospitali hizi zinakusanya kuanzia milioni 24 mpaka milioni 40 kwa mwezi. Hii inaonyesha kuna tofauti kubwa sana, na hili ndio wategemee kwamba katika utendaji wa serikali ya awamu ya tano hali imekuwa ni tofauti sana, na tutaenda kuhakikisha misingi hii sasa tunaisisitiza iweze kwenda vizuri kwa ajili ya mustakabali wa wananchi wa Tanzania.
Pamoja na makamu wake na waziri mkuu wanahimiza sana juu ya serikali kuwa pamoja zaidi na wananchi wa kawaida. Na ukisema TAMISEMI maana yake ni sawa na ulimi na mdomo na mwana wa nchi, hasa vijijini, wazee wetu na kadhalika. Unazungumziaje swala la kusimamia haki kwa raia hawa, haki ambayo ilikuwa inaonekana kama haiko vema hivi katika macho ya Watanzania?
Kwanza hilo ni jambo la msingi sana, hasa kusimamia haki. Na bahati nzuri tunaposema tawala za mikoa na serikali za mitaa, mimi ofisi yangu manake inashuka chain chini na ina mlolongo wa mnyororo wa watu tuliowapa dhamana. Ndio maana mara nyingi sasa tunatoa maagizo kwa wakuu wa mikoa wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watimize wajibu wao katika kazi zao, kwa sababu hatutaki, kwa mfano katika kipindi cha sasa ambao mimi nimepewa dhamana, sitaki kusikia malalamiko ya kawaida kabisa, mtu anatoka chini kabisa anakuja kulalamikia wizarani au ameenda kumuona rais kuna nini. Ina maana kwamba kuna baadhi jambo huko chini halijafanya vizuri. Kwa hiyo tumetoa maelekezo sasa, na maelekezo hayo yanaendelea kuyatoa kwamba wakuu wa mikoa wahakikishe katika maeneo yao wanatimiza wajibu wao katika kazi za mikoa. Lakini swala hili linakuja katika wakuu wa wilaya, wao ndio wasimamizi wa kamati ya ulinzi na usalama katika wilaya zao. Wao wana dhamana kubwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika eneo hilo. Wana kila sababu kusikiliza, na tumeelekeza kufungua madawati ya kero na makero na malalamiko mbalimbali. Lengo ni kubwa ni kwamba wananchi waweze, vijana sema waweze kufunguka, wafike katika maeneo hayo, watoe ripoti ya taarifa mbalimbali. Lengo kubwa liweze kushughulikiwa. Lakini hata hivyo, katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, hasa katika ngazi za wakurugenzi na wakuu wetu wa idara, nimewaelekeza kipindi chote hichi na ninaendelea kuwaelekeza kwamba utaratibu wa kukaa ofisini sasa umekufa. Utaratibu sasa watu waende site, waende wakasikilize wananchi kuna tatizo gani la msingi. Lengo kubwa ni kwamba tukumbuke kwamba kipindi cha serikali ya awamu ya tano wakati inaingia madarakani, wananchi wote walizungumza ajenda moja ya kutaka mabadiliko. Mabadiliko yanayotaka ni kwamba waone sasa jinsi gani serikali yao inawatumikia. Na kitendo cha kuwatumikia maana yake ni swala zima la watumishi wetu waweze kufika katika ngazi za chini kuwasikiliza wananchi, na lengo kubwa ni kwamba tuweze kutatua kero zote za msingi ambazo wananchi wamekuwa wakizilia, hasa maji, afya, elimu, barabara na mambo mengine mtambuka ambayo wananchi hao ndio walikuwa wanalia siku zote katika serikali ya awamu ya tano.
Waziri ametaja swala la maji. Maji ambayo yanatajwa kwamba yanakaribia asilimia 70 na ushei hapa Dodoma, na yatakutosha mimi na wewe tunaohamia hapa Dodoma. Hayo tuwasikilize DUWASA, na tukirejea, je, TAMISEMI inajiandaa vipi katika mpango mkakati wa miundo mbinu katika hasa serikali za mitaa?
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Ni Technical Manager wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira hapa mjini Dodoma. Kwa jumla tu, kwa hali ya kawaida ya hali ya maji ya mjini Dodoma, kwa kweli tunasema sisi kwa kweli tunavyoona na tunavyopata feedback kutoka kwa wateja wetu, hali ya usambazaji wa maji safi ni nzuri. Tuna huduma ambayo tunaitoa kwa wateja wote ambao tayari wana connections zetu za maji. Lakini nikisema kidogo kuhusiana na swala la hali ya maji safi, tunatoa maji yetu kwa sasa hivi kutoka kwenye bonde la Makutopora kwenye eneo moja inaitwa Mzakwe. Ni sehemu ambapo tumechimba visima 24 ambavyo so far vipo, na visima hivyo vina uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 61,500. Ni sawa sawa na kusema ni lita milioni 61,500,000 za maji kwa kila siku. Kwa hiyo kiasi hiki cha maji ni kikubwa ukilinganisha na mahitaji ya wakazi wa mjini Dodoma kwa sasa, ambayo tunakadiria inafikia sasa lita milioni 46. Na tunaposema hivi, mtu unaweza ukaona kwamba bado tuna kiasi fulani cha maji ambayo yanabaki. Kwa kweli bado hayawezi yanatosheleza mahitaji, lakini tunakuwa bado tuna balance. Ndio maana tunasema bado tuna uwezo wa kuhudumia ujio wa serikali kwa awamu hizi za kwanza, za pili na zingine zinazofuata kwa kutumia chanzo hiki kilichopo cha maji. Na uwezo huu unatupa nguvu pia ya kuweza kuona kwamba hata kama serikali inapokuwa na vikao vyake vikubwa hapa kama vikao vya bunge na mikutano mbalimbali ambayo sasa hivi kwa kweli inafanyika hapa mjini Dodoma ni mingi.
Bado tuna uwezo wa kuihudumia. Ni swala tu la kuweza kuongeza kiasi cha maji ambayo yanazalishwa kila siku. Kwa sasa hivi tunazalisha wastani wa mita za ujazo 44,000 na kusambaza. Na niseme tu kwamba tunao uwezo huo wa kuzalisha zaidi ya maji hayo, lakini pia na kusafirisha, kwa sababu tuna uwezo wa kusafirisha mpaka lita 61,000. Sasa uwezo ule wa kusafirisha nao bado uko reserved, kwa sababu ni mabomba makubwa ambayo yanaweza yakasafirisha maji mengi, lakini mahitaji bado ni madogo. Ukiangalia kwa upande wa usambazaji wa maji, tunasambaza maji kwa wastani wa masaa 20 mpaka 22 kwa siku. Kwa hiyo wateja wetu wana uhakika wa kupata maji kila siku iendayo kwa Mungu, maji yanapatikana. Na ninaposema kwenye swala la usambazaji, sio kwamba hatuna changamoto, tuna changamoto nyingi ambazo pia tunaziface kwenye swala la usambazaji maji, kwa sababu tuna maeneo mengi ambayo yameendelea kujengwa nyumba mbalimbali, watu wanaishi, lakini hatujafikisha mifumo yetu ya maji kwa sababu mbalimbali. Lakini tatizo kubwa ni kwamba yanahitaji uwekezaji mkubwa kuweza kuyafikia. Lakini kwa maana ya juhudi zetu kama mamlaka, sisi tunatenga fedha kila mwaka wetu wa fedha tunatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kuwezesha kusogeza huduma za maji. Lakini pia upande wa serikali, serikali bado inatuangalia kwa kweli kwa jicho la pekee, kwa kuangalia pia na huu ujio wa serikali. Kwa serikali inatoa, kwa mfano nikitoa mfano kwa mwaka jana, serikali ilitupatia shilingi bilioni 500 kwa ajili ya kusogeza mitandao midogo kwa ajili ya kuwafikia wateja ambao maeneo ambayo hayajafikiwa na mfumo wa maji safi. Kwa hiyo tunapopata kiasi hicho cha fedha tunaendelea kusogeza mitandao yetu ili sasa tuweze kutumia uwezo huu mkubwa wa maji tulionao kuweza kuwafikishia wateja maji, kwa sababu tuna shida kwamba tuna uwezo mkubwa lakini mitandao mingi haijawafikia wateja walio wengi. Na changamoto nyingine kwa kweli ipo kwenye swala la kuhakikisha kwamba DUWASA iwe karibu zaidi na wananchi ambao bado hawajapata maji. Kuna maeneo ambayo hayajapimwa. Maeneo ambayo hayajapimwa tunayasaidia, tunayapatia maji kwa kuweka vituo, tunaleta vituo vya kuchota maji ambavyo ni domestic points. Maeneo hayo yapo mengi, lakini nikitaja tu tulikuwa na eneo la hivi karibuni, eneo la Nzuguni, tulikuwa na eneo la Chinyoya, tuna maeneo mengine ambayo yako katika design ile, lakini maeneo hayo yote tumewekea vituo kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata huduma ya maji. Lakini niseme pia kwamba in a long run, ukiangalia ujio wa serikali sasa hivi ni definitely kwamba itafikia hatua hatutakuwa tena na uwezo wa kuchukua maji katika bonde la Makutopora na yakatosheleza mahitaji. Kwa hiyo tuna mipango ambayo iko tayari in place inaendelea. Kwa mfano katika swala la kuongeza chanzo kingine cha maji, tuna mpango wa kujenga bwawa ambalo liko katika wilaya mpya ya Chemba ambalo ni katika kata moja inaitwa kata ya Farkwa. Kwenye eneo hili kutajengwa bwawa ambalo litakuwa ni kubwa, ambalo of course litakuwa na mahitaji mengine, lakini mahitaji makubwa yatakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Na Dodoma kwa maana ya mjini hapa tutapata kiasi ambacho kitakuwa ni kikubwa cha maji kama nyongeza ya maji yanayozalishwa Makutopora. Tutapata wastani wa lita milioni 120 ambazo hizo zitatosheleza mahitaji ya sasa na inaweza ikatupeleka mpaka miaka 20 au 30 ijayo. Kwa hiyo ujio wa serikali unapokuja pamoja na mipango hii ya ongezeko la chanzo kingine cha maji inatupa comfort, inatuondolea wasiwasi wa kwamba hatutakuwa na shida yoyote ya upungufu wa maji mjini Dodoma.
Lakini pia tumeajiri consultant, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuajiri consultant ambaye yeye anakuja sasa kufanya tathmini ya mahitaji ya maji katika mji wa Dodoma ikijumuisha na ujio wa serikali. Kwa hiyo atafanya kazi hii kwa of course kwa kipindi cha miezi 10, na tumeweka kwamba baada ya yeye kumaliza consultant kisha maliza na kuandaa vitabu vya zabuni, basi tutakuwa na kipindi kingine cha miezi 24 cha ujenzi, cha utekelezaji wa mradi, ambayo sasa miradi hiyo tunayotarajia ni kwamba tutakuwa na miradi yote ya maji safi pamoja na maji taka, ili kuhakikisha kwamba sasa maeneo yote ambayo yatakuwa yameainishwa na kuandaliwa designs zake, kwamba miradi inatekelezwa na watu sasa wanapata maji kila mahali ambapo watakapokuwa, ukilinganisha na sasa hivi ambapo unakuta watu wanakuja wanahitaji kujenga eneo kidogo la pembezoni, unakuta mitandao bado haijafika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni intervention ambayo tunaitegemea kwamba itakuja kutuondolea tatizo hili ambalo, amini changamoto hii ambayo tuko nayo. Lakini pia nilisema kwamba sisi tunahusika pia na huduma ya maji taka. Swala la uondoshaji wa maji taka tunaendelea kulitekeleza, kwa maana ya kwamba ukiangalia tu kwa uwezo tulionao sasa hivi tuna mtandao wa maji taka ambao unaweza kuhudumia zaidi ya watu 400,000 ambao ni mtandao mkubwa. Lakini pia tuna mabwawa ambayo yanatibu maji taka yako eneo la Swaswa. Changamoto tulionayo katika swala la mfumo huu wa maji taka ni kwamba mfumo wa maji taka ambao ni mtandao mkubwa wenye uwezo, tuna shida ya mifumo midogo ambayo sasa yenyewe tunaihitaji kwa ajili ya kuwafikia wateja, kuwakaribia wateja ili waweze kujiunga kwa urahisi. Kwa tuna maeneo mengi ambayo yamejengeka, yameendelea sana, lakini bado hayajafikiwa na mfumo wa maji taka. Sasa hivi tunahudumia takriban 20% tu ya wakazi wa Dodoma kwa upande wa maji taka. Kwa hiyo tuna tatizo hilo, tuna changamoto hiyo ambayo tunaifanyia kazi kupitia pia katika utaratibu huu ambao nimeelezea kwamba tutaajiri consultant atakayefanya kazi hii yote ya kuandaa usanifu kwa ajili ya maeneo yote ambayo yanahitaji kusogezewa huduma za maji taka. Lakini pia nikiongelea kwenye swala la kutibu maji taka, mabwawa haya ambayo tuko nayo yaliyoko pale Swaswa, kwa kweli bado hayakidhi mahitaji ya sasa. Ni mabwawa ambayo yalitengenezwa kwa ajili ya kutibu maji taka kwa kipindi cha muda ambayo ilikuwa ni kama temporary measure, lakini yamekuwepo kwa muda mrefu sasa na sasa hivi yamezidiwa. Mabwawa yale sasa hayatibu maji taka mpaka yakafikiwa kiwango ambacho kinaruhusiwa kuingia kwenye mazingira. Na kwa hiyo tayari mamlaka imeshaanza utaratibu wa kupata eneo jingine ambalo litatusaidia tujenge mabwawa makubwa ambayo yatakuwa designed vizuri kuweza kuhudumia makao makuu ya nchi. Mabwawa haya, maeneo ambayo tayari tumeshapata yatajengwa katika eneo la Nzuguni ambapo tayari mamlaka imeshapata hekta 60 kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa mapya, na tayari serikali imeshatoa fedha kwa ajili ya fidia kiasi cha shilingi milioni 611. Eneo hili tayari limefidiwa. Kilichobaki sasa hivi ni swala tu la kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa yenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye hatua ambayo kwa kweli sio sisi tunasema kwamba ni hatua ya maendeleo. Unakuwa na changamoto lakini unakuwa pia na mipango ambayo ipo in place ambayo iko kwa kweli iko kwenye hatua nzuri za utekelezaji. Lakini pia tumeajiri consultant huyu ambaye naye ataangalia maeneo yote hayo, mapungufu yote haya, ikiwemo pamoja na kureview hata hizi documents ambazo tayari tunazo. Tuna documents ambazo zilikuwa designed na consultants waliopita. Mwaka 2002 mpaka 2003 tulikuwa na consultant alikuwa anaitwa Soreka na Networks Ambao waliandaa designs mbalimbali za maji safi na maji taka. Kwa hiyo consultant huyu ambaye anakuja atazipitia, atazireview, lakini pamoja na kudesign maeneo mengine ambayo ni mapya ambayo yameendelezwa sasa hivi.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Kwa upande wetu sisi DUWASA kwa kweli, kwanza nianze kuwahakikishia wale wanaohamia Dodoma na hata wananchi na wateja wetu wote kwamba kwa kweli maji yetu ni ya uhakika, tuna maji ya kutosha, lakini pia na ubora wa maji yetu kwa kweli unafikia viwango vinavyotakiwa kwa sababu zinachukuliwa sampuli kwa mujibu wa maelekezo na taratibu zinazotakiwa za kuchukua sampuli na maji yanapimwa, na hili ni katika kuhakikisha kwamba ubora wa maji unakuwa ni mzuri na maji yanakuwa ni salama kwa watumiaji. Kwa hiyo hilo nilipenda kuhakikishia wananchi na hata wale ambao wanahamia kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. La pili, ningeomba kueleza umma kuhusiana na ushirikishwaji. Tunafanya nini katika kushirikisha wananchi na wateja wetu wote kwa ujumla, kwa maana ya kwamba kwanza katika muundo wetu wa bodi, muundo wa bodi kwa maana ya kwamba ukianza mwenyekiti mpaka wajumbe unajumuisha uwakilishi wa makundi mbalimbali ya watumia maji. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari ushirikishwaji pale unakuwa ni mkubwa. Tuna wawakilishi kwa mfano Mheshimiwa diwani ambaye anawakilisha madiwani, na mnajua namna uwakilishi unavyofanyika pale kwa madiwani wanavyowakilisha wananchi. Tuna mwakilishi wa watumiaji wa maji wakubwa, naye unaona namna anavyowakilisha kundi hilo. Kuna wale wa majumbani, kuna wanawake, kuna taasisi, kwa maana kwamba tunazungumza pia na mwakilishi wa ofisi ya kutoka kwa mkuu wa mkoa. Yote hayo ni makundi mbalimbali ambayo yanayowakilishwa. Kwa hiyo nitaka kusema katika bodi kwanza, kimuundo tuna uwakilishi mpana sana ambao unawakilisha watumia maji.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Bado tunaendelea kushirikiana na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo. Kuna tatizo kubwa sana la mwingiliano, tafsiri ama kadhalika kuhusu hali halisi ya ujenzi wa miundo mbinu huko mawilayani, katika mamlaka zinazokuhusuni nyie katika jiografia hii ya Tanzania. Karibu.
Ni kweli eneo hili ni eneo nyeti sana. Tunapozungumza hata uchumi wa viwanda ni kwamba lazima wananchi wanapozalisha mazao yao, wanapofanya shughuli zao, lazima maeneo haya yapitike. Na tukumbuke kwamba katika mamlaka za serikali za mitaa kazi zote mwanzo zilikuwa zinafanywa na halmashauri yetu, lakini kutokana na muongozo huu sasa, na hasa mara nyingi sana kero za wabunge walikuwa wanazungumza sana kero mbalimbali, jinsi gani kuunda mamlaka kamili ambayo itashughulika na swala la barabara za serikali za mitaa kama ilivyo TANROADS katika mikoa yetu. Na bahati nzuri hili sasa limeshafanyika na ofisi yetu imeshalifanya hilo, na hii agency sasa imeshaundwa inaitwa TARURA, ambayo ni agency maalum, ni mamlaka kamili ambayo inahusika na utengenezaji wa miundombinu ya barabara katika miji yetu na halmashauri zetu za wilaya. Jambo hili sasa tunajielekeza kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi, kuhakikisha value for money, thamani ya pesa inapatikana. Lakini mwanzo ilionekana kwanza, ukichukulia historia kwamba inaonekana kwamba kazi hii eneo hili ilikuwa inaingiliwa sana na swala zima la kisiasa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wakati mwingine kazi haifanyiki katika ubora unaokusudiwa. Sasa hivi manake tumeunda hichi chombo cha TARURA, lengo letu ni kwamba kuhakikisha tunafanya mpango kabambe wa kuibadilisha nchi hii. Na bahati nzuri ofisi yetu imeanza kufanya kazi hiyo, na wananchi itapofika mwaka 2020 wataona tofauti kubwa sana. Kwanza tulijipambanua katika mradi unaitwa Strategic City Project ambao tumehakikisha miji yote mikuu sasa hivi, ukienda Mwanza, ukienda Arusha, ukienda Tanga, ukienda Mbeya, sasa hivi tunaingia Dar es Salaam, ukienda hapa manispaa ya Dodoma, tumeamua kuweka miundombinu ya ujenzi wa barabara za lami katika mitaa hiyo, lakini barabara hizi zina tofauti kubwa sana. Tutajenga barabara zenye quality ya hali ya juu, ubora wa hali ya juu, tutafunga na taa na kutengeneza madampo ya kisasa. Ndio maana leo watu wa Dodoma hata wakitembelea katika maeneo ya huko ambapo tumetengeneza dampo la kisasa ambalo linasababisha kulinganisha na miji ya kisasa, ambayo jambo hili limekuwa ni jambo jema zaidi. Lakini ukiachia hii miji mikuu, Miji ambayo tumesema ni strategic city project, lakini tumeenda katika maeneo mengine ya halmashauri ya miji na halmashauri za manispaa. Hili tuna mradi ambao unaitwa ULGSP ambayo tunapata ufadhili kutoka fedha kutoka World Bank. Hii tumefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi Watanzania ndio maana wakipita katika manispaa mbalimbali, katika miji mbalimbali, unaona mtandao wa barabara za lami ukitengenezwa, ukiona singine taa zinatengenezwa na mifereji ya kisasa inatengenezwa. Huu ni mradi mkubwa sana ambao sasa hivi tutasimamia kwa kina kwa lengo la kubadilisha miji yetu. Lakini kwa eneo la Dar es Salaam tumeamua kuweka mradi mmoja unaitwa DMDP. Mradi huu ni mahususi hasa kwa jiji ya Dar es Salaam. Juzi tu katika jiji cha karibuni wakati mafuriko yanatokea, angalia hali ya Dar es Salaam ilivyochafuka. Lakini katika mradi huu lengo letu ni kuhakikisha tunatengeneza miundombinu katika jiji ya Dar es Salaam na kutengeneza madaraja yote yanayohusika. Lakini hata hivyo tunaenda kufumua baadhi ya mifereji. Kwa mfano katika bonde la Msimbazi tutafanya operation kubwa ya kutengeneza lile daraja linalosema lile daraja la pale Jangwani ambalo limetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Sasa hivi ukiangalia mifuko na takataka limezibika pale. Tutafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi wataalamu wako wanafanya design sasa hivi. Tutafanya kazi kubwa kusafisha bonde lote la Msimbazi, litasafisha kuhakikisha maji yanayofika yote yaweze kutiririka kwenda baharini. Lakini katika mji wa Dar es Salaam utakuwa mji tofauti sana na hivi sasa unavyoona, ambao matarajio yetu kwamba ikifika mwaka 2020 mtu akifika Dar es Salaam aliohama kutoka Dar es Salaam, aliyosafiri aidha ameenda masomoni au ameenda shughuli zote katika nje ya nchi, atapofika akirudi mwaka 2019 2020, akifika Dar es Salaam aweze kushangaa kuona kwamba hili jiji tofauti. Lakini hata hivyo kupitia wakala wetu wa TARURA ambao tumeunda, tutafanya kazi kubwa sana katika halmashauri zetu mbalimbali. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wale manager tuliowaweka wanajenga na kusimamia barabara na madaraja haya yawe ya kiwango kikubwa. Lakini hata hivyo niwapende kuwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo mbalimbali. Tumepata kwa mfano fedha kutoka DFID. Kuna baadhi ya halmashauri ambazo wao hawapitiki kabisa, japo wanazalisha mahindi, wanazalisha mpunga, lakini utaratibu wako wa kupita imekuwa ni changamoto kubwa. Tumekuwa na mradi wa kuondoa vikwazo ambao lengo letu kubwa, kwa mfano mwaka huu tuna karibuni bilioni 27. Ukitoa ile bilioni 575 za fedha zingine zote ambao tunapeleka katika miundombinu, sasa hivi tuna bilioni 27. Hiyo special kwa ajili ya kuondoa vikwazo wananchi ambao wametatizika kabisa hawezi kusafiri. Kwa hiyo tutakuwa na kazi kubwa ya kuisafirisha kwamba nchi hii tufike wakati wazalishaji waweze kusafirisha mazao yao na watu waliokuwa mijini waweze kusafiri sehemu salama. Lengo kubwa ni kubadilisha nchi hii katika serikali ya awamu ya tano.
Lengo kuibadili serikali katika mtazamo mkubwa kabisa, serikali ya awamu ya tano.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Uchumi wa viwanda ni kati ya ajenda kubwa kabisa za Ikulu ya Dar es Salaam, ajenda kubwa ya Rais, makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu katika kuihamasisha Tanzania ya uchumi wa viwanda. Mheshimiwa, wizara yako inakwenda mbali zaidi kushuka kwa wananchi, uchumi mmoja mmoja, uchumi wa kaya. Mmefanikiwa kwa kiasi gani kuipeleka mbele ajenda hii ya Rais?
Kwanza katika zoezi la uchumi wa viwanda nipende kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametupa jambo, ni changamoto kubwa kwa ajili ya kuipeleka nchi yetu kwenda katika uchumi wa kati ambao tunatarajia ikifika mwaka 2025 nchi yetu ingie katika uchumi wa kipato cha kati. Kwa hiyo ajenda kubwa jinsi gani tutafanya uchumi wa viwanda uende mbele zaidi. Lakini tukizungumza uchumi wa viwanda maana yake utachochea hata kilimo chetu kiende kwa kasi zaidi. Kwetu sisi ambao tumepewa mamlaka ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwanza tunajua kwamba kuna wizara yenye dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo kazi yake ni kubwa, lakini sisi ambao ukiangalia ardhi yote iko kwetu, lazima tutoe maelekezo mahususi nini kifanyike. Katika jambo hili tumetoa maelekezo katika mikoa yote na halmashauri zote kwamba watenge maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji. Ndugu yangu Mwijage akifika akute maeneo kabisa na kuleta wawekezaji, maeneo yapo kwa ajili ya uwekezaji. Lakini hata hivyo tukumbuke juzi juzi tuliweza kuwa Mheshimiwa Rais aliteua wakuu wa mikoa wapatao 6 ambao wamepelekwa katika maeneo mbalimbali. Katika pale nimetumia nafasi ile tena kusisitiza swala zima la uchumi wa viwanda. Katika halmashauri zetu kuna fedha tunaitwa own source. Haya ni mapato ya ndani. Lakini kwa mujibu wa fedha zile kwamba 10% lazima 5 ziende kwa vijana na 5 ziende kwa kina mama. Lakini ukipitia katika mfuko wa waziri nani, ofisi ya waziri mkuu, kuna mifuko takriban 17 ya uwezeshaji. Lakini leo hii ukienda vijijini utakuta kwamba watu wetu wamekuwa na hali ngumu sana, imechoka. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwa wakuu wote wa mikoa kuhakikisha tunatengeneza ajenda hii ya uchumi wa viwanda. Sasa wakuu wetu wa mikoa huko walipo sasa, swala la viwanda vikubwa hivi ili tuweke utaratibu, lakini kuna viwanda vingine vidogo ambao sisi kwa uwezo wetu tunaweza kulifanya. Haiwezekani kwa mfano mpaka mwezi wa 3 mwaka huu tu baada ya kutoa maelekezo ya kwamba watu wa halmashauri zitenge fedha kwa ajili ya vijana na kina mama, tunafika mwezi wa 3 zaidi ya shilingi bilioni 19.5 zilikuwa zimeshapelekwa kwa vijana. Na leo hii lakini nenda kaziguse, je, zimefanya nini? Inawezekana huoni. Lakini mwaka huu katika bajeti ya fedha ya mwaka 2017 2018 takriban bilioni 61.5 zinaenda kwa ajili ya vijana na kina mama. Ndio maana nimetoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa sasa waende wakahamasishe swala zima la viwanda vidogo na viwanda vya kati. Na Malinyi, naomba nikwambie hivi viwanda vingine havigharimu pesa nyingi sana.
Viwanda singine mtu ana milioni 5 mpaka milioni 10 anatengeneza kiwanda ambao singine anaweza akaprocess mpunga akanunua mashine yake, au mtu singine anaweza kama leo hii hapa Dodoma tunatengenezewa suti, wabunge wote tunatengenezewa suti nzuri na watu wa kawaida wana mashine zao 4 5, hicho ni kiwanda. Kwa hiyo ndio maana nimewaelekeza wakuu wa mikoa wote sasa hivi tumejipa takriban mwaka mmoja kuanzia Desemba 2017 mpaka Desemba 2018, angalau kila mkuu wa mkoa aje na viwanda vidogo na vile vya kati vipata 100. Na lengo ni nini? Kwamba mkuu wa mkoa akiwa na wilaya zake 5, ina maana kwamba kila wilaya yake singine moja ilete ile viwanda 20. Sidhani kama litashindikana kuwaorganize watu wachomea mageti kupata kiwanda, watu washona nguo kupata kiwanda, wasindikaji wa mboga mboga kupata kiwanda. Watu kwa mfano hapo ukienda Singida kuna watu wanalima alizeti, nenda kaulize mashine ya alizeti kiasi gani? Ukifika pale mashine ya alizeti huenda haizidi shilingi milioni 5. Kumbe jambo linawezekana. Kwa hiyo kwa fedha ambazo tunazipata kutoka katika halmashauri zetu, kwa fedha tunazipata kutoka mifuko ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, kama viongozi tutasimama kusimamisha, kuhamasisha jamii yetu, tunaweza tukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mambo mawili. Tutakuwa na swala zima la uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na viwanda vikubwa, ambao hili ndugu yangu Mwijage akilifanya kwa nguvu zote, na namshukuru anafanya kwa nguvu zote. Lakini juzi unaona kwamba jinsi gani rais alisema kwamba katika Wizara ya Mambo ya Nje lazima tumpate katibu mkuu ambao atafanya resource mobilization hasa kwa upande wa viwanda kutoka nje. Kwa hiyo tutakuwa na mkakati mkubwa wa kujenga, kujibu matatizo ya viwanda vikubwa hapa nani. Lakini katika sisi mamlaka za serikali za mitaa, hivi viwanda vidogodogo ambao watu wetu wanazurura hawana, lazima tulifanye, ambalo mwisho wa siku tukishavijenga, Wizara ya Viwanda na Biashara itakuja kuratibu sasa mchakato mzima wa kuvirekodi vizuri kwa ajili ya uchumi mpana wa nchi yetu. Kwa hiyo haya mambo yanawezekana, ni sisi viongozi kufanya, kuweka uthubutu kwa hali ya juu.
Dira ya serikali ya awamu ya tano ni kwenda kwenye uchumi wa kati ifikapo 2020 2025, na rais anasema kwamba angalau basi hata maisha ya mwananchi wa kawaida yawe yenye kufanana fanana hivi na mandhari ya uchumi wa kati. Wewe waziri wa TAMISEMI, nini picture yako kuhusu kaya ya Mtanzania kwa sasa katika hali ya umaskini?
Kwa sasa kikubwa zaidi lazima tuseme tuna mahali tulipoanzia, tuna mahali tulipopakuta pazuri, tuna mahali tulipoanzia kama serikali ya lakini tuna mahali kule tunakotaka kwenda. Katika tathmini hiyo ni lazima tujiangalie kwamba tunagusa nini katika maeneo gani. Jambo la kwanza, mimi ninaamini katika ajenda hiyo ya kumpeleka Mtanzania katika maisha ya sasa na huko nani, lazima mtengeneze huyu, lazima mtengenezee afya yake kwanza. Siku zote bahati mbaya sana wachumi wengi sana wanaconsider swala la afya sio kama swala la kiuchumi. Kumbe leo hii kwamba watu wanapokosa afya zao zinapokuwa duni hawatashindwa kujenga uchumi. Kwa hiyo katika kaya ya kawaida kwamba tuangalie jinsi gani kaya hii inaweza ikaimarishwa katika swala zima la afya. Katika jambo hili nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya. Tumekuta bajeti yetu ambayo ya kununua dawa ilikuwa karibuni bilioni 31. Leo hii unazungumza 2017 2018 tunazungumza bajeti ya shilingi bilioni 269 kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Na fedha hizo zote sasa hivi zinakwenda kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hapa tunatengeneza kaya ya kawaida. Lakini hata hivyo ndio kama nimesema, mambo mengine nitambuka ni swala zima lazima vijana wetu katika kaya zinazotoka, familia zijihisi kwamba familia hizi zinaweza kusomesha watoto wake. Mheshimiwa Rais ametoa fursa sasa vijana wetu katika kaya ambayo inahusisha Mtanzania huyu amepewa nafuu nyingine ya kuhakikisha mwanawe kuanzia elimu ya awali mpaka ya kidato cha 4 anagharamiwa swala zima la elimu, programu ya elimu ambayo inalipiwa na serikali. Jambo hili limekuwa ni jambo la faraja kubwa. Tuone kwamba Mheshimiwa Rais alielekeza kutoa shilingi bilioni 18.777, sasa hivi linafika kila mwezi bilioni 23.5 kila mwezi. Ni kazi kubwa, lakini inalenga katika kaya ya kawaida. Kwa hiyo mchakato mzima ukiangalia kwa tathmini kubwa ni kwamba serikali ya awamu ya tano inawekeza kwa kiwango kikubwa jinsi gani kumkwamua mwananchi hapo alipo kufika mahali fulani. Tulipokuwepo ni sasa hivi tunasema ni transition period, ni kipindi cha mpito. Katika kipindi hichi lazima watu wana sintofahamu tofauti, lakini manake kule tunakojielekeza watu wawe na subira, manake tunaenda mahali ambapo watu wengine kutoka nchi mbalimbali watajifunza, watakuja kujifunza kupitia kwetu wa Tanzania.
Lakini wewe Mheshimiwa Waziri unasema nini? Umasikini umefutika kidogo au picture gani unapata?
Picha tunaondoka nayo ni kwamba tunaondoka safari nzuri. Hiyo ndio statement yangu jumla. Safari yetu inaenda ni nzuri.
Unaingia Wizara ya TAMISEMI, umasikini umeuona katika picture gani? Mheshimiwa tafadhali.
Umasikini hasa nimeuona katika suala zima la kilimo mfano. Sawa? Kilimo chetu jinsi gani tunakifanya hasa kiboreke zaidi. Hilo ni eneo moja. Na ndio maana unaona kwamba sasa hivi kutokana na ajenda ya serikali ya awamu ya tano tumefanya utaratibu hata back procurement hata ya mbolea kumsaidia mwananchi wa kawaida ambaye yuko kule chini, swala zima aweze kupata hizi pembejeo kwa gharama iliyokuwa nzuri. Lengo ni kubwa ni kujikwamua katika swala zima la umaskini. Kwa hiyo ni ajenda pana, niseme swala zima la umaskini ni ajenda pana, lakini tuna safari nzuri tunaondoka nayo ambayo mwisho wa siku inaweza kujibu matunda mazuri. Na hata nikuambie Mheshimiwa Malinyi, chukua mfano kwa wenzetu wa Mtwara kule. Zamani korosho hali ilikuwa Kusuasua kutokana na utaratibu mzuri kwa kumkwamua yule mwananchi wa kawaida wa chini. Leo hii unaona sasa bei ya soko, leo hii juzi korosho zinaniwa kilo ya moja ya korosho zinaanzia shilingi 3000, 3500, 3800. Ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni mchakato mpano la lengo kubwa jinsi gani kumtoa Mtanzania hapa alipo afike mahala pale tunakusudia.
Elimu sasa imekuwa ni bure, ni programu inayogharamiwa na serikali toka chini primary hadi kufikia hapo sekondari form 4. Mwamko umepatikana huko kwa ndugu zetu vijijini sasa?
Na mwamko lazima upime kwanza. Mwamko kwamba umepatikana au hujapatikana, lazima upime kitu cha kupata kiashiria. Je, umepatikana au hujapatikana? Jambo kubwa, naomba nikupe mfano mmoja hapo. Baada ya zoezi la elimu bure, tumekuja kupata changamoto. Changamoto tulipata ni nini? Shule ambayo tulikuwa tunatarajia iweze kusajili watoto wa darasa la kwanza watoto 200, ikawa ni tofauti, tumesajili watoto 800. Shule tuliweka malengo ya kusajili watoto 500, tukajikuta tumekusanya watoto 1200. Mwaka huu tu katika shule ya Nyakanazi pale, angalia changamoto, tumekusanya zaidi ya walimu 1000, wanafunzi zaidi ya 1200. Nenda pale Maji Matitu, tulikuwa tunatarajia kusajili mwaka jana kusajili wanafunzi 500. Mwisho wa siku mara ya kwanza ninafika pale tumesajili wanafunzi 1026. Hii inaonekana kama mwamko umekuwa mkubwa, na hili inakupa picha kwamba kuna Watanzania, watoto wa Kitanzania masikini waliokuwa wakikosa elimu. Lakini hata hivyo katika elimu yetu ya sekondari, katika elimu ya sekondari, katika takwimu ambazo ukiangalia kwa ujumla wake, kulikuwa na taarifa nyingi sana watoto wengine wanaacha shule ni kwa sababu tu anasema zingine hana ada, kwa sababu tu mzee tu amekata tamaa. Lakini sasa hivi hali imekuwa ni tofauti. Karibuni shule nyingi sana baada ya kufunguliwa, watoto walienda kujiunga katika kidato cha kwanza, hali imekuwa ni tofauti sana. Tulikuwa tukipata ratiba, ripoti zote kutoka kwa wakuu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya, hali imekuwa ni tofauti, na hii inaonekana kwamba wazazi wamepokea swala la ajenda ya elimu bure, imekuwa ni manufaa makubwa sana kwa Mtanzania wa kawaida.
Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, katika hali halisi ya hivi sasa inavyokwenda, mbali ya huduma ambazo zinapelekwa kwa wananchi katika vijiji, lakini kunakuwa na vikwazo vya kiutendaji. Kwa kiasi gani mmeweza kushughulikia watendaji wakorofi?
Kwanza swala la utendaji ndio tuseme ndio agent of change. Maana bila kushughulika na watendaji hapa hatutoweza kufika. Na ndio maana ajenda yangu ya kwanza wakati nazungumza halmashauri, nazunguka halmashauri zote, ajenda yetu ilikuwa kubadilisha hizi mindset za watu. Watu wabadilike, waache kufanya kazi kwa maana nikupe habari moja ni kwamba katika hali ya kawaida kuna kuta ofisi zingine, hasa hizi ofisi zetu za umma, mtu alikuwa sengine anaondoka likizo ya mwezi mmoja, anaenda likizo, anarudi likizo, lakini jirani yake hapa hafahamu fulani ameenda likizo. Hii unajifunza nini? Ni kwa sababu yule mtu thamani yake kazini ni ndogo, haipo. Mtu mwenye thamani kubwa akiondoka kazini siku mbili, manake watu wote watajuta fulani hayupo kazini. Kwa hiyo tulitaka tubadilishe kwa mtazamo wa watu, mwelekeo wa watu kwamba wajue thamani yao walipo kazini. Jambo hili tumelifanya kwa kiwango kikubwa sana. Na hili manake nini? Wale ambao hawaendani na kesi hii tunahitaji lazima tuseme kama wakuu wa idara watupishe wakae pembezoni. Na katika hili angalia katika sasa takwimu hivi sasa karibuni watendaji wapatao 304 wote hao tumechukulia hatua mbalimbali. Wengine wamepelekwa mahakamani kwa uzembe, kwa ubadhirifu, wengine wameshushwa vyeo, lakini wengine wamepewa maonyo. Hii yote ni mchakato jinsi gani tubadilishe utendaji katika mamlaka ya serikali za mitaa, kwa sababu tunajua hapa tukibadilisha katika mamlaka ya serikali za mitaa tunaenda kujibu ajenda ya Watanzania kutaka mabadiliko, kwa sababu hawa ndio wanadili na maisha ya mtu wa kawaida kila siku ya Mungu ambapo anapoamka.
Eneo hili la TAMISEMI halijaacha kuwa na madeni ya baadhi ya watendaji, walimu na kadhalika. Miaka miwili sasa ya Mheshimiwa Rais, kwa kiasi gani mmeamua kurudisha machungu haya chini?
Ni kweli madeni, kwanza madeni niseme madeni yapo, na kuna madeni ya aina mbalimbali, na madeni ya watumishi, na madeni haya mengine madeni ya likizo, mengine madeni ni utakuta madeni ya uhamisho, madeni ya aina mbalimbali. Kuna madeni ya mishahara na madeni mengine yale ambayo ya mchakato anapokuwa kazini pale alipo. Katika eneo hili ambalo sisi ofisi yetu ambayo inashughulika sana na hasa na swala zima la haya madeni ambayo yasiyo ya mshahara, tulifanya kazi ya kufanya tathmini pale ofisini kwetu. Tuliunda kikosi kazi kikubwa sana ambapo tathmini ile ya madeni inaanza mchakato tokea katika halmashauri zao, na kule kuna timu kabisa ambao kule utakuta mtu anahusiana na mambo ya elimu yuko kule, mtu wa chama cha walimu yupo. Kwa hiyo inaanzia wilayani mpaka imefika kwetu sisi hapa. Tukaunda timu ikafanya mchakato wa uhakika wa madeni. Katika ile awamu ya kwanza tulipa takriban shilingi bilioni 10. Haya ni madeni ya walimu. Lakini madeni mengine hivi sasa hivi yako hazina, na hivi sasa ninavyozungumza kuna madeni ambayo yameshahakikiwa, ukiachia ile bilioni 10, mengine sasa hivi yameshaendelea kulipwa awamu kwa awamu. Kwa hiyo mchakato huu tunajua kwamba deni, na bahati mbaya madeni ya walimu mara nyingi huwa hayaishi. Na hayaishi kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila mwaka walimu wanahama, kila mwaka mwalimu anaenda likizo. Kwa hiyo lazima tuweze kujibu matatizo ya madeni ya walimu. Kwa hiyo kwa serikali yetu tunajitahidi, tunafanya kazi, japokuwa tunajua kwamba bado madeni bado yapo na yataendelea kuwepo, kwa sababu huwezi ukasema kwamba mwalimu asiende likizo. Lazima mwalimu ataenda likizo. Lakini hata hivyo tumetoa maelekezo kwamba watendaji wetu katika mamlaka za serikali za mitaa wasizalishe madeni mapya.
Yasiyokuwa na msingi. Kwa mfano, mtu sengine kwa hasira zake tu anaamua kumuhamisha mtumishi fulani kumpeleka sehemu nyingine bila kumwandalia hata swala zima la uhamisho wake. Tumelikataza jambo hili kwamba unless otherwise mtumishi mwenyewe anaamua sengine kuomba kuhama kwa gharama zake mwenyewe, lakini sio wewe sengine mkuu wa idara au mkurugenzi unaamua kumhamisha mtu kwa hasira fulani tu, alafu mwisho wa siku unazalisha deni linakuja katika serikali kuu. Hilo tumesema hapana, na Mheshimiwa Rais amelitolea hilo ufafanuzi maeneo nyingi, maelekezo maeneo mengi kwamba sasa hakuna kuzalisha madeni mapya. Lengo kubwa ni kwamba tuondoe hizi kero ambazo kila mwaka zinazalishwa.
Sasa lengo ni kuondoa kero kila mwaka zinazalishwa. Hebu tusikie maneno ya wadau wengine wanaoichangia serikali hii ya awamu ya tano ambayo inatimiza miaka miwili, alafu tutamaliza na Mheshimiwa Waziri.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Kwamba tunaposafiri kwenye ndege tunakuwa waabiria wako wengi, wako akina mama, wako wagonjwa wanaosafiri, wako wafanyabiashara, wako wawekezaji, wako vyama nyingi ambayo yapo nchini. Yaani kwa ujumla jumuiya aina nyingi wanasafiri, daraja mbalimbali zinakuwepo, lakini wote wanaposafiri wanakuwa wako angani juu, na wengine wanakuwa wamesinzia huko, wanakuwa wamelala kwa amani, safari inaendelea. Hakuna hata mmoja ambaye anauliza, je, huyu rubani huyu ambaye anatupeleka pale tunapokwenda safarini, je, tuna uhakika gani na yeye kwamba atatufikisha au hatatufikisha salama? Sasa namna hiyo hiyo kwamba nchi inavyokwenda, rubani wetu ni rais wetu Magufuli. Tumwamini kama tunavyomwamini yule rubani wa ndege anapotupeleka mahali. Kwa hivyo wananchi, tukae watulivu, tuwe wasikivu na tumwachie mtu ambaye anatuongoza atuongoze kama inavyotakiwa. Sasa kuna baadhi ya watu, mfano nikikwambia, mfano mdogo tu hivi, tukiingia katika chumba cha rubani alafu tukianza kumkemea kila wakati, kumsemesha kila wakati, wakati yeye anajua kwamba amebeba maisha za watu, anajua hapo kuna wakina mama, kuna wajawazito, kuna wagonjwa, kuna watu ambao wanaenda wanafunzi kwa ajili ya elimu wanataka, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wawekezaji wa viwanda, wengine ni viongozi wa serikali wa vyama mbalimbali na wa nchi mbalimbali, wamo humu humu. Na mtu akiwa anasemea kila wakati, anakemea kila wakati, kweli huyu rubani ataweza kuconcentrate na safari yake?
Sio rahisi.
Sio rahisi. Exactly. Sasa hapo ndio unaona kwamba kuna baadhi ya watu wakiwa katika chama tawala na wakiwa katika chama cha wapinzani, wanapojaribu kufocus, kuondoa focus ya yule rubani ambaye anatuvusha, kipindi inaweza ikafika ukiwa angani. Yani inajaribu kutoa example kwa kutumia ndege mfano, ili mtu mwenye elimu wa chini kabisa pia aweze kuelewa, kwa sababu kipindi cha BBC wanaangalia watu ambao wana chuo kikuu, wana masters, wana degree, na kuna watu wanaoangalia ambao ni wa kawaida kabisa, elimu yao ni ya msingi, na wengine ambaye hawajasoma pia wana haki ya kujua. Ndio maana najaribu kutumia lugha ambayo kila mmoja aweze kuelewa, najaribu kufafanua kwa hili. Kama ulivyosema kwamba rubani akiwa anapewa bugdhi kila wakati itakuwaje? Atafanyaje? Yaani mwabiria akija katika chumba cha rubani akimsemea tu kila wakati atafanyaje? Ni swali kwako.
Safari itafeli hapo.
Safari itafeli hapo. Ndio maana rubani atamwambia rudi ukakae katika kiti chako. Na kama rais alivyotuambia kwamba kipindi hiki ni cha mpito. Kwa hiyo watu sisi tuwe watulivu, tuwe wasikivu. Tukiwa watulivu na tukiwa wasikivu tutafika. Tunapokwenda katika safari yetu, inafika mahala ambapo kunakuwa na wimbi kali zinatokea, hali ya hewa inakuwa mbaya, unaambiwa kwamba funga mikanda, utulie, tunakwenda. Kipindi hiki ni cha mpito kama tunajua wote. Sasa kama tayari yupo mtu ambaye anakuongoza, ana nia njema, ana uchungu na wafanyabiashara, amekamata watu aina mbalimbali wakiwa wafisadi wa fedha, wakiwa wafisadi wa uchumi, Wakiwa wafisadi ambao walikuwa wanalipwa mishahara hewa. Na nadhani kuna milolongo mengi ambayo rais amefanya katika kipindi cha miaka 2. Ni moja kwa moja kila Mtanzania atakuwa leo anathibitisha kwamba nia yake kwa Watanzania ni njema, na hiyo ametuonesha kwa vitendo, sio kwa maneno. Yule ambaye atasema kwamba rais wetu hana nia njema na Watanzania, huyu mtu ni mnafiki.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Hebu tujaribu kuangalia kwamba katika kaya ya Mtanzania zile huduma muhimu kwa sasa zimeimarika kwa kiasi gani ndani ya miaka 2 hii. Tuseme sekta ya afya, umeme pamoja na maji na kadhalika. Mheshimiwa, kwa upande wako wewe, hebu tuambie maeneo haya yameimarika kwa kiasi gani?
Juhudi kubwa kwanza imefanyika, tukiri wazi kama nilivyosema awali, juhudi kubwa imefanyika. Kwa mfano nije sehemu moja tu specific katika ajenda ya afya. Ukiachia swala la ziwa dawa na vifaa tiba, lakini tulikuwa na changamoto na tunachukua changamoto ya miundombinu. Na bahati nzuri katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi nikwambie, tokea mwezi huu wa 9 mpaka hivi sasa tunakoendelea, tumeweka malengo kwamba ikifika mwezi wa 12 tunafanya zoezi la kuboresha vituo vya afya 172. Tumepata fedha kutoka World Bank na fedha zingine kutoka ubalozi wa Canada. Tunafanya kazi kubwa sana. Vituo 172 kwa mara ya kwanza toka izaliwe Tanzania hii. Kwa mara ya kwanza kazi hii inafanyika kwa mara ya kwanza, zoezi kubwa kwa wakati mfupi, ambayo ni kwamba tunajenga vyumba vya upasuaji, tunajenga maabara, tunajenga wodi za kina mama na watoto, tunajenga vifaa, majengo mbalimbali na hata kusema kuhifadhia hata maiti. Hili ni jambo la kwanza halijawahi kutokea katika vituo vya afya vipya 172, na target yetu ikifika mwezi wa 12 jambo liweze kufanikiwa. Hili eneo hili unaona kwamba jinsi gani uwekezaji mkubwa umefanyika. Kwa hiyo katika ajenda ya afya tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini hata hivyo bado kuna harakati mbalimbali. Hivi sasa tena tutakuwa na zoezi tena endelevu la kuboresha vituo vya afya kwa kiwango kikubwa. Na hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu 2017 2018 zimetengwa takriban shilingi bilioni 251. Fedha hizi zote zinaenda kujibu tatizo kubwa la afya na tatizo kubwa la elimu, hasa katika ile miradi ambayo wananchi waliibua wenyewe haijakamilika, ujenzi wa nyumba za walimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati ambao zimejengwa hazijakamilika. Hili ni eneo kubwa. Lakini eneo lingine ambao kama serikali ya awamu ya tano tushukuru kwa kasi kubwa inakuja ni swala zima la miundombinu katika shule za sekondari na shule za msingi. Katika kipindi cha sasa hivi takriban tulikuwa na shule kongwe zetu zipatazo shule 93. Lakini serikali ya awamu ya tano tumeanza na shule zipatazo 89. Na hivi sasa Malinyi nikwambie kwamba tuna shule 43 tunazifanyia ukarabati mkubwa kwa kuweka zaidi ya shilingi bilioni 1 kila shule. Leo hii ukifika Kilakala, ukifika Mzumbe, ilikuwa shule zetu hata hazitashindwa kushindana na shule za private kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki. Lakini nikuhakikishie itapofika mwaka 2019 hali itakuwa ni tofauti sana. Miundombinu tunaibadilisha kwa kiwango kikubwa, tunajenga maabara za kisasa, tunabadilisha mabweni, tunabadilisha nyumba za walimu. Lengo kubwa ni kwamba shule zetu za serikali ziwe na ubora wa hali ya juu. Mwisho wa siku ni kwamba lengo letu tunalenga elimu bora. Lakini hata hivyo tulikuwa na mradi wa MES2 ambao tumefanya uwekezaji mkubwa katika madarasa, vyoo pamoja na nyumba za walimu. Takriban madarasa sio chini ya 2500 tumeyajenga katika kipindi kifupi. Lakini vyoo sio chini, matundu ya vyoo 8700 tumeyajenga. Lakini kuna nyumba za walimu. Kwa hiyo zoezi hili nilikuwa ni zoezi, kwa mfano ni serikali yenye kujitoa muhanga kuwashughulikia wananchi. Kwa hiyo katika eneo la afya, eneo la elimu, eneo la miundombinu ambayo tunajitahidi kufanya kila iwezekanalo. Lengo kubwa huyu mlaji wa kawaida ambao mwananchi wa kawaida aweze kupata huduma.
Asante. Mwisho, salamu zako ukiwa miaka 2 sasa hivi ya Mheshimiwa Rais, na umepata nafasi hii ya kuchaguliwa kwamba mmoja ya wafanya siasa vijana kabisa kuhudumu katika wizara kubwa ambayo iko chini ya Ikulu ya Dar es Salaam.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyonipa, lakini nimwahidi kwamba sitomwangusha. Niko mobile siku zote kwa ajili ya kutekeleza. Lakini jambo la pili ni kwamba kuwasihi watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa, tukianzia kuanzia ngazi za mkoa mpaka katika ngazi ya chini, kila mtu atimize wajibu wake. Sipendi tatizo ambalo la chini lilije kujibiwa huku na waziri. Hapana. Katika ngazi ya mtaa mtu ashughulike na tatizo la mtaa, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa. Nitake sasa wakuu wa mikoa wahakikishe mikoa yao wanaisimamia kwa weledi mkubwa zaidi, kubadilisha mazingira ya watu, kuhakikisha wananchi Mtanzania wa kawaida anapata haki yao, kwa sababu wako chini ya ofisi yangu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nina imani kubwa na wakuu wa mikoa kwa kadri wanavyofanya kazi, wanafanya kazi kwa spidi, spidi ile iendelee zaidi kwa lengo la kubwa kwamba wananchi waweze kupata huduma kama Mheshimiwa Rais anavyotarajia.
Kama Mheshimiwa Rais anavyotaraji. Waziri Suleiman Jafo ambaye anahudumu katika TAMISEMI hapa nchini Tanzania. Tulikuwa tukipita naye katika matangazo haya ya Safari ya Dodoma ndani ya msimu huu, msimu wa miezi 24 Ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Marin Hassan Marin na hapa ni Dodoma.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM, jamani Dodoma eh, uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.